Ya leo ni maendelezo ya somo lililopita la malango, na leo Roho Mtakatifu ameachilia maarifa mengine. Sema amen.
Amen.
Na nina uhakika maarifa yaliyoachiliwa tena leo yatakuvusha kwa kiwango kingine. Amen.
Amen.
Basi tusikilize kwa makini na tuendelee kumsihi Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi hizi, ili leo tunapoondoka hapa tuondoke kama wenye kusitawi kama Daudi ilivyokuwa kwenye somo lile la Wafalme wa Pili sura ya 3, ambapo neno linasema basi nyumba ya Daudi ikaendelea kusitawi kuliko nyumba ya adui yake Sauli. Yote hayo ni maarifa. Haleluya. Haleluya. Kushinda vita katika ulimwengu wa roho ni maarifa. Na kama Biblia inavyosema, basi kulikuwa na vita siku nyingi. Kulikuwa na vita siku nyingi. Na ndio maisha ambayo tunaishi leo. Iko vita ya uhakika katika maisha tunayoishi leo. Lakini neno la Mungu linasema hata kama dhiki ni kubwa kiasi gani, hata kama vita ni kubwa kiasi gani, uzoefu katika ulimwengu wa roho na katika Biblia ni kwamba nyakati za dhiki hasa, nyakati za vita hasa, ndio nyakati ambazo wana wa Mungu waliosimama kweli kweli wanabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Wakati wa vita kweli kweli, wakati wa dhiki kweli kweli, ndio wakati ambapo wana wa Mungu wanabarikiwa kweli kweli. Mkumbuke Isaka alipokuwa Gerari, Biblia inatuambia kulikuwa na dhiki, kulikuwa na njaa, kulikuwa na ukame, nchi ilikuwa imetaharuki. Lakini ndiyo mwana wa Mungu huyu aliyekuwa na agano la Mungu alipopanda kipimo kimoja akavuna kipimo kimoja kwa 100. Mkumbuke baba yake Isaka ambaye ni Ibrahimu, ambaye sisi kwa imani na kwa damu ya Yesu sisi ni mbegu inayotoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Wakati Misri ikiwa imechoka, utaenda kujisomea pale katika Mwanzo 13 kuanzia mstari wa kwanza, utaona wakati Misri kumechoka, nchi ina njaa, na ndio Ibrahimu ameingia Misri. Lakini kwa sababu huyu alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, neno linatuambia kwamba alitoka pale Misri akiwa tajiri kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amesheheni mifugo na dhahabu pamoja na fedha. Haijalishi kama nchi tunapitia sehemu gani, haijalishi hofu imetanda kiasi gani, haijalishi kama kanisa tunapitia sehemu gani au nyakati gani, kinachojalisha ni kwamba je, wewe ni mnadhiri wa Mungu? Je, una agano na Mungu? Na je, una maarifa? Kama hivyo vitu vyote vipo, sema amen. Manake lazima utatoka na fedha na dhahabu na mifugo iliyosheheni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi wengine wanasema nini pembeni yako, haijalishi wanasema ni nyakati gani, wewe liangalie neno la Mungu. Kipindi cha dhiki, kipindi cha njaa, kipindi cha shida, wenye maarifa, wenye agano ndio wanaotoka wakiwa wamesheheni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tunafundishana maarifa. Waliokuwepo last time tulifundishana kwa habari ya malango. Leo tunaendelea na sehemu nyingine ya somo lile, mikono.
Mikono ya mwanadamu kulingana na baraka za mwanadamu. Mikono ya mwanadamu. Vipi mikono inahusiana na malango, hasa kwenye eneo la kubarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa vipi mikono inaendana inamsaidia mwanadamu, ama ni kwa vipi mikono ya mwanadamu inahusika vipi katika kubarikiwa kwa mwanadamu, hasa ukiangalia na malango ya mwanadamu? Last time tulisema jinsi ulivyo, maisha unayoishi inaelezea status ya malango yako. Kama malango yapo au yamevamiwa, yametekwa au yamevunjwa au yamewekewa vizuizi. Na nina uhakika tulitoka tukiwa na imani kwamba malango yetu yamesimama tena na nguzo zetu zimesimama tena. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, kama lango limesimama vizuri, maanake linapitisha baraka. Amen. Maanake linapitisha baraka. Haleluya. Kama lango la mashariki liko salama, maanake linaingiza vilivyo vyema. Kama lango la kaskazini liko sawa, maanake umeshaikuwa established, umeshapandwa katika kumiliki na kutawala. Je, kama mikono yako iko legelege, utashika, utamiliki na kutawala? Na hii ni siri. Geukie mwenzako mwambie siri. Mwambie tena siri. Ulimwengu wa roho una siri, na Roho Mtakatifu asipotoa mafunuo ya hiyo siri ukapata kuelewa, tunapigwa tu, wajanja wanatuwahi. Tena inakuwa umefungua malango safi, baraka zinamiminika sawa, majamaa yanakuwahi. Nini? Mikono imelegea, baraka zinaingia hazikai, huwezi kukamata, huwezi kumiliki kama mikono haina nguvu, kama mikono ni legelege, kama mikono imetekwa, unamiliki nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo siri, mwambie mwenzako tena siri.
Siri.
Tunaenda kuangalia katika ulimwengu wa roho. Mtumishi wa Mungu amesema tunaishi kwenye ulimwengu wa roho vile tunavyoishi kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini sikia, maisha ya ulimwengu wa mwili yanasababishwa na maisha ya ulimwengu wa roho. Jinsi ulivyo katika ulimwengu wa mwili imetoka na jinsi ulivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama huna maarifa ya jinsi ya kukaa katika ulimwengu wa roho, maisha yako katika ulimwengu wa mwili, ile thamani tuliyoiona katika Ayubu 38 Jumamosi, kwamba wewe ni wa thamani kubwa kiasi kwamba mpaka bahari inasema mimi sina hiyo thamani ya mwanadamu, vilindi vinasema sina hiyo thamani ya mwanadamu, utaendelea kukaa wa kutokuwa na thamani. Lakini tukikamata maarifa, sikia kwenye huyo huyo Ayubu 4, Ayubu 4 mstari ule wa 3, Ayubu 4 mstari wa 3, sikia neno la maarifa. Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Hapa pana siri. Kuwafunza watu maana yake ni kuachia maarifa. Neno la Mungu linasema tunaangamia kwa kukosa maarifa, ama tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hili neno ni pana sana. Kufundishika ni sehemu kubwa ya deliverance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufundishika ni sehemu kubwa ya deliverance. Last time nilisema unaweza ukawa delivered sana, lakini kama huna knowledge, maanake kama huna maarifa katika hasa ya ulimwengu wa roho, ndugu yangu, unapigwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono ina mambo makubwa sana kibiblia katika ulimwengu wa roho. Mikono ya mwanadamu, usiangalie hivi unavyoiona kimwili. Mungu amemuumba mwanadamu kwa mafunuo. Kwa hiyo neno mikono katika ulimwengu wa roho na maisha ya mwanadamu na baraka alizoachiliwa na Mungu ina maana kubwa sana. Laiti kama wana wa Mungu tungejua. Alafu leo ninatamani kwa siri tutakayoipata, Leo ninatamani tuondoke hapa na mikono mipya. Ninatamani tuondoke hapa mikono ya bandia imetuacha. Ninatamani tuondoke hapa leo na mikono yenye uhai na yenye nguvu ya kushika, kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, mikono na miguu ni vitu vya ajabu, ni vitu vya ajabu sana. Na unaweza kuwa unasoma tu au unaweza kuwa unaenda tu, lakini huelewi. Lakini let me tell you, watu wa ulimwengu wa giza wanaelewa. Watu wa ulimwengu wa giza wanaelewa habari hizi ninazokuambia leo, habari ya mikono na miguu wanajua. Wenzetu wanajua maana ya malango, lakini sisi tumerelax. Mtumishi ameuliza, hivi masomo haya tunaomba hivi, ukitoka hapa unasimama kama kamanda kushambulia malango? Ama ukitoka basi bana, nimetoka kufundisha somo la malango, basi tutaonana tena nani next time tukija tena uje ukasikia somo lingine, utapigwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya ni ya kukufanya usimame kama kamanda, ushambulie malango, upate unachotakiwa kukipata na kuishi maisha ambayo unatakiwa kuishi. Haleluya. Malango kama eneo muhimu sana kuhusu maisha ya mwanadamu, vile vile mikono katika ulimwengu wa roho una umuhimu mkubwa sana, nimeshaelezea. Hali halisi, sikia neno hili, hali halisi ya mikono yako, jinsi yalivyo malango yako katika ulimwengu wa roho. Status, mwambie mwenzako status. Sema kwa sauti, mwambie status. Status maana yake hali, si ndio? Hali, si ndio? Hali ya mikono yako katika ulimwengu wa roho inaelezea maisha yako katika ulimwengu wa mwili. Daudi anataka kumjengea Bwana hekalu. Daudi ni mnadhiri wa Mungu. Mungu alikuwa anapigana vita, anampigia, anamshindania Daudi vita. Kila Daudi alipokuwa anageuka, alikuwa anakung'uta. Biblia inatuambia alikuwa akigeuka kaskazini anapiga, anateka nyara. Akigeuka mashariki anapiga, anateka nyara. Kusini anapiga, anateka nyara. Nini? Uso wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Lakini sikia, alipofika kutaka kumjengea Mungu nyumba, Mungu akamwambia, mikono yako ina damu. Sasa sio Mungu yule yule aliyekuwa anamsaidia Daudi kupigana vita, sio yeye. Au Daudi alikuwa anatenda dhambi? Si. Mwambie mwenzako si. Mungu anamwambia Daudi, hapana, nyumba yako hutanijengea nyumba. Kwa nini Bwana? Mikono nini? Ina damu. Mtoto wako atajenga. Si. Mungu, hata kama unaagana na Mungu, kuna vitu kama hujaijua hii siri, ndugu yangu, Mungu anakuambia sasa, mtoto wangu anacheza makida. Mungu hataki nini? Mikono. Status ya mikono yako katika ulimwengu wa roho. Isaya 57 mstari wa 3. Mungu atatupa neema. Mahali tutafika leo tutaishia hapo, kwa sababu hili somo ni very interesting na sitaki kulikimbiza au nilikimbize, niende nalo kwa hatua. Tutakapoishia leo, Mungu atatupa neema, siku nyingine tutaendelea nalo. Amen. Sikia Isaya 57 mstari wa 3 na wa 4. Isaya 57 mstari wa 3 na wa 4. Lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi, uzao wa mzinzi na kahaba, mnafanya dhihaka yenu juu ya nani? Juu ya nani mmepanua vinywa vyenu na kutoa ndimi zenu? Je, ninyi si wana wa uasi, uzao wa uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tuko kwenye ibada, kama hujapata mafunuo yale ya Daudi. Daudi alikuwa ni mtu apendwaye na Mungu. Kuna connection kubwa kati ya ibada Na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sio hii unayoiona ni ya mwili, lakini tunaongelea katika ulimwengu wa roho ambapo jinsi tulivyo kwenye mwili tunatoka rohoni. Yupo Jacqueline wa ndani, yupo Jacqueline wa rohoni. Ninamwongelea yule Jacqueline wa rohoni na mikono yake. Unasimama unaabudu sana mbele za Mungu. Mungu anasema nitolee dhihaka. Nini? Ukinyoshea mikono nakumbuka ulevi na uasherati wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye tunaelewana naye? Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ibada na mikono. Ukienda kwenye ibada utasikia mtumishi anasema hivi, tusimame kwa miguu yetu. Hawasemi hivyo? Asante kuhani, tusimame kwa sababu hata yeye anasema tusimame kwa nini? Alafu utasikia nyanyua mikono yako mbele ya Bwana. Unafikiri wanafanya maigizo? Kwa nini hawasemi geukia kushoto? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wanasema tusimame kwa miguu, alafu ibada. Kuna connection kubwa kati ya ibada. Sasa unapo lile tendo ni la kiroho, mtu asikudanganye. Unapoanza kunyosha mikono, kitu cha kwanza mzee wa siku anaangalia, sema huyu dhihaka, huyu afadhali, huyu ananichezea nini? Sio wewe, anakumbuka. Unasikia alichokisema hapo? Enyi wana wa mwanamke gani? Enyi wana wa mwanamke mchawi. Uzao. Inawezekana ni kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa mzinzi na nani? Kahaba. Inawezekana wewe ni kizazi cha tano. Kwenye familia yenu alikuwepo mzinzi, alikuwepo kahaba, alikuwepo mwasherati. Kunawezekana katika ukoo kulikuwa na mlevi wa kupindukia. Inawezekana katika ukoo kulikuwa na muuaji. Nini? Unasimama leo, hujashughulikia mikono, unanyanyua mikono mbele za Mungu. Unapoanza unasema nitolee dhihaka mwana. Kuna kitu unapata? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu atakubaliana na mimi kwamba kuna vitu, na hiyo ni kiroho zaidi, usipokihit hujakisolve. Uongo, mtumishi wa Mungu? Unawezekana umeshaomba rehema sana, si tumeshaomba rehema sana, hata leo tumeomba rehema sana, lakini sikia, kuna vitu katika ulimwengu wa roho usiposimama ukavitarget bado vimeshikilia. Nani amewahi kusimama akaishughulikia mikono yake katika ulimwengu wa roho? Nyosha mkono alafu tukupigie makofi. Nyosha mikono. You see? Mwambie mwenzako siri, afu mpigie Roho Mtakatifu makofi. Kwa nini? Kwa sababu tunakwenda kutoka. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tumeijua siri fulani ambayo shetani alituwekea password, aliilock, lakini leo Roho Mtakatifu anasema nimeachilia siri na leo tunakwenda kutoka. Shaitani karas. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 28 mstari wa 2. Uisikie sauti ya dua yangu nikuombako, nikipainulia patakatifu pako nini? Mikono. Nasikia kitu? Zaburi ya 28 mstari wa ngapi? Yapo maneno mengi sana kwenye Biblia yanayoeleza jinsi unakwenda kumwabudu Bwana kwa kuinua mikono. Zaburi ya 28 mstari wa 2. Zaburi ya 134 mstari wa 2. Painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana. Mwinulieni nini? Hujaambiwa kichwa. Hujaambiwa inua miguu, umeambiwa inua nini? Siri. Sala yangu, Zaburi ya 141 mstari wa 2. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa baina ya mikono na ibada. Sasa unapoinyanyua hiyo mikono ili ibada yako isikiwe na utoke, ni lazima ujue Mungu anapokuangalia katika ulimwengu wa roho, hiyo mikono uliyoinyanyua namna hii anakuonaje? Hata ukisoma kwenye Ufunuo kuna neno linasema maombi yetu huwa yanafika kwenye vile vitasa vya dhahabu vya wazee 24 vilivyoko katika mikono ya wazee 24. Kwa maombi unayoomba hapa vile vile yanakwenda kwenye mikono ya wazee 24 kwenye vile vitasa vya dhahabu. Mikono inapokea mbinguni, halafu pengine ndio inaenda kwa Baba. Sasa uhai au usafi au nguvu ya mikono katika ulimwengu wa roho, tunasema ulimwengu wa roho, kuna determine haya yafuatayo, andika. Uhai, usafi, nguvu ya mikono yako. Uhai, usafi, nguvu ya mikono yako katika ulimwengu wa roho kunasababisha mambo makubwa matano. Jambo la kwanza, kunasababisha kumiliki na kutawala. Maana yake ni nini? Maana yake kunasababisha kubarikiwa. Kwa hiyo lile lango letu la mashariki linaloingiza na lile lango letu la kaskazini la kumiliki na kutawala vinafanya kazi sana na status ya mikono yako katika ulimwengu wa roho. Namba mbili, status ya mikono yako katika ulimwengu wa roho vile vile inasababisha maisha yako kuwa ni marefu au mafupi. Na lipo neno tutaona huko. Kuishi maisha marefu kunasababishwa na mikono, status ya mikono yako. Na utakuta neno la Mungu linahusisha maisha yako na mikono. Kwa nini halijahusisha maisha na midomo au na miguu? Neno la Mungu linahusisha maisha marefu na mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Namba tatu, mikono yako ilivyo katika ulimwengu wa roho unakusababisha kushinda au kuwashinda maadui. Umemsikia Daudi katika somo kuhani alilosoma leo, Samueli wa pili 2. Nimependa pale kwenye ule mstari wa 30 na 31 katika Samueli wa pili tuliosoma leo. Nasema hivi, hawa ni makamanda wawili walikuwa wanapigana vita, wanatestiana nguvu. Ni jemedari wa vita wa Daudi na jemedari wa vita wa Sauli. Jemedari wa vita wa Daudi alikuwa anaitwa Yoabu na jemedari wa vita wa Sauli alikuwa anaitwa Abneri. Sasa pale kwenye mstari aliposoma kuhani leo, mstari wa 30 na 31, amemaliza, amesummarize. Na hiyo inakuonyesha nguvu ya nani katika vita hiyo. Anasema hivi, Daudi alipoteza watu 11 plus yule kijana aliyeambiwa acha kunifuatafuata akaendelea kufuata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana Daudi alipoteza watu 12. Sauli alipoteza wangapi? 360. Sauli alipoteza 360. Hiyo inaonyesha nini? Nguvu ya kushinda vita, nguvu ya kumtawala kumshinda adui yako inategemea na nguvu ya mikono yako. Kwa nini neno la Mungu, kwa nini linasema anaifundisha mikono yangu vita? Ina maana upiganaji wewe, ninapiga, ninakata, ninachinja katika ulimwengu wa roho, nguvu ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Aifundisha mikono yangu nini? Au alisema afundisha miguu? Alisema afundisha nini? Vita. Kwa hiyo ina maana Yoabu na Daudi katika ulimwengu wa roho walikuwa ni makamanda wa hatari. Na ndio maana wao walipoteza watu 12 tu, lakini huyu mwingine alipoteza watu 360. Nikuulize, kwa nini tunapigwa siku zote na wachawi na waganga na kina nani kwa staili hii? Nguvu ya mikono yetu katika kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni nguvu ya mikono yetu katika kupigana vita. Namba 4, tutaendelea kuona hapa kutokana na somo. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maombi yetu kukubaliwa au kukataliwa, kujibiwa au kutokujibiwa, status ya mikono. Kwa nini? Nitakuonyesha vile ambavyo Biblia bila chenga imetranslate uovu, dhambi, makosa huwa Mungu yanaangaliwa kwenye mikono. Yaani chochote ambacho umeshasikia uovu uliofanyika kwenu, haijalishi ni kizazi gani, lakini uovu wa aina yoyote, dhambi ya aina yoyote huwa inakuwa translated ama inaelezewa kwenye mikono ipi? Ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoombea mikono na kuisafisha, tukaenda mbele za Mungu unapoinyanyua, na tumeambiwa mikono ndiyo inayoelezea dhambi za mwanadamu, uovu wa mwanadamu. Chochote ambacho ulichokifanya mbele za Mungu ambacho si sahihi kinaelezewa kwenye mikono ya mwanadamu. Na ndio maana baraka yote ya mwanadamu inatafsiriwa pia kwenye mikono ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, status ya mikono yako inakusababisha kuweza kutimiza kazi ya Mungu ama agano la Mungu jinsi ulivyoitwa. Na katika neno hapa tutaendelea kuchambua haya vizuri sana. Kuna watu hapa wameitwa kama manabii lakini wamefungiwa break. Nini? Status ya mikono. Kuna watu hapa wameitwa kufanya deliverance. Mwangalieni mtumishi anapokuwa anafanya deliverance, mfuatilieni sana. Ni muda uruhusu, lakini ningeweza nikamwomba ampiki mtu yeyote huko vile Roho wa Mungu anapomuongoza, alafu aje hapa, alafu mumfuatilie afanye experiment ama practical, mumfuatilie, mtaona anasema moto mwili mzima, si ndio? Anasema hivi, anapeleka nini? Kwa nini asemi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona sijawahi kumwona Nehemia akisimama akasema moto mwili mzima kwa jina la Yesu? Anafanya nini? Nguvu ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile karama kubwa ya deliverance iliyo ndani yake inakuwa translated wakati anakaa hapa, ina manifestation ya lile karama inapitia mikono, ndipo inaachilia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama na wewe ni mwalimu, manifestation yake pia inategemea status ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwinjilisti, mikono yako ina staili gani? Kama imepigwa pingu, ndio unakuta mwinjilisti amechoka, mchungaji amechoka, nini? Amesahau siri, hajashughulikia mikono, kwa sababu nguvu ya utendaji kazi wa Mungu, na tutaiona katika neno, mtaona kila kitu kwa neno, inakuwa translated, inapita kwenye mikono, hasa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingapi tumetaja? Kubarikiwa ama kukosa, kuishi maisha marefu au mafupi, kuwashinda maadui au kushindwa, kumwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli, kujibiwa ama kutokujibiwa na kuona unadhihaki, kutenda kazi ya Bwana ipasavyo. Maana yake nini? Kukaa kwenye mraba. Unajua maana mraba, ndugu yangu, kuna watu wako busy na miraba ya watu wengine. Kwa nini? Akijaribu kukaa kwenye mraba wake vitu haviendi. Kwa nini? Status ya mikono yake. Kwa hiyo anaanza kuibiaibia. Mtu ni anatakiwa awe mwinjilisti, unamkuta ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ulichonacho iko kwenye mikono, hasa katika ulimwengu wa roho. Ndugu yangu, ukidhoofishwa mikono katika ulimwengu wa roho, maana yake nini? Umedhoofishwa nguvu ya kuwa wewe.